Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'ati. Mada nitakayoongea nuqsanul imani bil maasi wa ziyadatul imani bit ta'at, kupungua imani kwa sababu ya kutenda maovu. Imani inapungua kwa kutenda maovu na imani inazidi kwa kutenda mema. Imani kamili ambayo mtu akiwa nayo au muumini akiwa nayo anawekwa katika pepo ya Firdaus ni imani ambayo ina sehemu 79, kama alivyosema Mtume sallam katika hadithi ya Abi Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, wa fi riwayatin al-iman bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Mtume sallam anasema imani kamili ina sehemu 79 au 78 au 77 au 76 au 75 au 74 au 73. Kwa sababu albid'u, maana ya albid'u katika lugha ya Kiarabu al-adadu al-mubham min thalathatin ila tis'a. Maana ya bid'u ni hesabu ya mafumbo, hesabu ya kuanzia 3 mpaka 9, mojawapo hapo ndio maana ya bid'u. Kwa hivyo Mtume anasema imani kamili ina sehemu 79, na riwaya nyingine inasema imani kamili ina sehemu 69. Walhayau shu'batun min shu'abil iman, na haya, kuwa na haya ni sehemu miongoni mwa sehemu za imani, ambapo sehemu za imani 79. Sasa hii imani yenye sehemu 79 anasema awwaluha wa afdaluha la ilaha illa Allah. Sehemu ya kwanza katika zile sehemu 79 za imani, sehemu ya kwanza ambayo ndio sehemu bora kuliko sehemu zote ni la ilaha illa Allah. Yaani mtu anapotoa shahada, akatoa shahada mbili, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ninakubali kwamba hapana mola, ninakubali kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, hakuna mwenye kushirikiana na yeye, na ninakubali kwamba hakika Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akishatamka hii hivi, ameingia katika sehemu ya kwanza ya imani ambayo ni sehemu iliyokuwa bora kuliko sehemu zote, hata kama hajatenda swala, hajaswali, hata kama haswali, hafungi, Hafungi, hatoi zaka, haendi kwenda, hajaenda kuhiji. Yani akitamka haya matamko baada ya kutamka haya hizi shahada mbili, akakubali yote, akayakubali yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyo anaitwa ni mu'min. Ameyakubali lakini hayatendi. Akiyakubali na hayatendi, anaitwa nani? Anaitwa mu'mini mpungufu wa imani. Na akiyatenda yale yote aliyoyakubali, ataitwa mu'mini mkamilifu wa imani. Kwa hivyo mtu anaitwa mu'min mpungufu wa imani anapotamka shahada mbili, hata kama haswali, hata kama haswali, na hata kama hafungi, na hata kama hatendi tendo lolote la Kiislamu, lakini matendo yote ya Kiislamu ameyakubali. Kama anayapinga matendo ya Kiislamu, ndio hapo anaitwa kafiri, haitwi tena ni muumini. Ameyakubali matendo yote baada ya kutamka shahada mbili, tayari yeye anaitwa ni muumini mpungufu wa imani. Lakini akitenda yale yote aliyoyakubali, ametenda yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameyatenda, ameyatekeleza, ataitwa nani? Ataitwa mu'min mkamilifu wa imani. Lakini watu wanavyojua sasa hivi, utakuta watu wanasema mtu ambaye ametamka shahada mbili alafu haswali, hafungi, hatendi matendo ya Kiislamu, anaitwa, wanavyoelewa, wanavyofahamu, huyu anaitwa Muislamu, lakini haitwi mu'min. Lakini kama ametamka shahada mbili, wanavyofahamu hivyo, kama ametamka shahada mbili alafu akawa anatenda matendo ya Kiislamu, akawa anaswali, anafunga, anatoa zaka, huyo ndio anaitwa nani? Mu'min. Watu wanavyoelewa hivyo ndio anaitwa mu'min. Lakini yule ambaye hatendi matendo wanamwita huyo ni Muislamu. Wanakosea. Huku ni kutokujua dini ya Mwenyezi, kutokuisoma dini ya Mwenyezi Mungu, kutokuisoma vizuri dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu tukisoma vizuri, dini ya Mwenyezi Mungu tukisoma vizuri, anaitwa mu'min hata aliyetamka, anaitwa mu'min aliyetamka shahada mbili hata kama hatendi matendo yoyote ya Kiislamu. Anaitwa nani? Mu'mini mpungufu wa imani, ataitwa mu'min. Na akiwa anatekeleza matendo ya Kiislamu ataitwa mu'mini mkamilifu wa imani. Wa kullu mu'min, wa kullu mu'minin muslimun, kila mu'min ni Muislamu. Walaysa kullu muslimin mu'min, na sio kila Muislamu anakuwa ni mu'min. Muislamu mwingine anakuwa ni munafiki, tena munafiki wa akida, munafiki wa imani, hataitwa ni mu'min. Sasa tunakuja, imani inazidi na imani inapungua. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Akhrajahu hadithun sahihun, akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihi. Hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim katika kitabu chake sahihi. Kuna na kuingiza katika Sahihi Muslim kitabu al-Iman, babu nuqsanu al-iman bilmaasi wa ziyadatul imani bitaati. Tizama mlango huu ndio tunausomesha. Hii hadithi hii ni ngumu kabisa katika kuitafsiri, kwa sababu ukitafsiri kwa maana yake uhakika tayari utamtoa mzinifu katika dairatul imani. Unamtoa mzinifu katika nini? Imani. Sasa mzinifu kama yeye hana imani anakuwa nani? Ni kafiri. Mfano wewe ukitafsiri kwa maana yake uhakika hii hadithi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, umeitafsiri kwa maana yake uhakika, unakuwa umekosea. Hapa tutasomeshwa na wanavioni. Wanavioni wanaitafsirije hii hadithi ili iwafikiane na hadithi nyingine, ili isipingane na hadithi nyingine, na ili tusimfanye mzinifu ni kafiri, kwa sababu mtu kama hana imani ni nani? Ni kafiri. Diddul imani kufrun, kinyume na cha imani ni nini? Ni ukafiri. Sasa hadithi inasema la yazni zani, hazini mwenye kuzini, hina yazni wa huwa mu'min, na hali ya kuwa ni mu'min wakati anapozini. Kwa maana mtu mwenye kuzini, hadithi hii tukitafsiri kwa maana ya uhakika kwamba mtu mwenye kuzini anavuliwa imani kabisa, yani anakuwa si mu'min, na kama si mu'min anakuwa ni kafiri. Walkafiru yukhalladu fi nar, na kafiri atawekwa motoni milele. Sasa wewe ukitafsiri kwa maana yake uhakika, tayari umemtoa mzinifu katika dairatul imani, umemtoa mzinifu kwamba yeye sio mu'min wa dini ya Kiislamu, yeye ni kafiri, na kafiri yukhalladu fi nar, kafiri anawekwa motoni nini? Milele. Hadha tutatizama tafsiri ya wanavyoni, akiwepo al-Allama Imamu Nawawi, akiwa mwanachuoni mkubwa Imamu Nawawi, wameitafsirije hizi hadithi? Hizi hadithi wamezitafsirije? Ndio tutafuata tafsiri yao, tutafuata tafsiri ya wanavyoni wametafsirije. Sasa wanavyoni wametafsiri namna hii, na kwa sababu gani? Tutaeleza sababu gani wanavyoni wametafsiri kwa maana hii. Wanavyoni wametafsiri kwa maana hii, la yazni zani hina yazni wa huwa kamilul iman. Wanavyoni wametafsiri wa huwa kamilul iman, wametafsiri namna hii, hazini mwenye kuzini na hali ya kuwa ni mkamilifu wa imani wakati anapozini. Kwa maana wakati anapozini imani yake inapunguzwa, inakuwa ni imani ndogo, inapunguzwa mpaka inabakia moja, inabakia sehemu ya kwanza, inabakia sehemu ya kwanza ya nini? Sehemu ya kwanza ile ya shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ndio inabakia. Na sio kwamba anavuliwa katika imani kabisa, kwa sababu tendo la zinaa, dhambi ya zinaa haimtoi mtu katika dini ya Kiislamu. Hiyo dhambi haimtoi mtu katika dini ya Kiislamu akawa kafiri. Na watakutolea hawa wanavioni watakutolea sababu ya kutafsiri hivi. Kuna hadithi nyingine ambayo inapingana na hii hadithi, inapingana na inajulisha kwamba haitakiwi mfasiri wa hadithi hii atafsiri kwa maana yake uhakika. Lazima afuate tafsiri ya wanavioni ambao wamesoma. Wanaendelea kuitafsiri, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa kamilul iman. Na haibi mwenye kuiba na hali ya kuwa ni mkamilifu wa imani wakati anapoiba. Kwa maana huyu mwenye kuiba imani yake inapunguzwa, anakuwa si mkamilifu wa imani, anakuwa sio mkamilifu, yani imani yake inapunguzwa, inakuwa ndogo mpaka inabaki katika zile sehemu, yani sehemu 79 za imani zote zinafutwa, inabakia sehemu ya kwanza ya imani ambayo ni sehemu ya la ilaha illa Allah. Anakuwa sasa ni mpungufu. Kwa hivyo huyu anaitwa nani? Anaitwa mpungufu wa imani, na haiti kafiri kwa sababu ya kuzini, na haiti kafiri kwa sababu ya kuiba. Anaitwa ni muumini mpungufu wa imani. Huyu mzinifu anaitwa nani? Anaitwa muumini mpungufu wa imani. Na mwizi anaitwa nani? Anaitwa muumini mpungufu wa imani, na haitoitwa kafiri Sababu ya kutenda dhambi hii, kwa sababu dhambi hii haimtoi mzinifu wala mwizi katika dini ya Kiislamu akawa kafir. Lianna alkafira yukhalladu fi nnar, kwa sababu kafiri atawekwa motoni milele. Alafu wala yashrabu lkhamra hina yashrabuha wa huwa kamilu liman. Kwa hivyo wanavyoni wametafsiri wa huwa kamilu liman, ndio wanavyotafsiri, wanatafsiri hivi wanavyoni kwa maana hii, kwa sababu watakutolea sababu kwa nini wametafsiri kwa maana hii. Wamesema na hanywi pombe, hanywi pombe, mwenye kunywa pombe na hali ya kuwa ni mkamilifu wa imani wakati anapokunywa. Kwa maana huyu mwenye kunywa pombe anakuwa si mkamilifu wa imani, imani yake inapunguzwa kutoka 79 kama alikuwa na imani kamili, yani imani kamili, kama alikuwa na imani kamili yenye sehemu 79, inapunguzwa ile imani yake mpaka inabakia sehemu ya kwanza ambayo ndio sehemu ya la ilaha illa Allah, sehemu ya shahada mbili ndio inabakia, sehemu moja tu. Sehemu 79 zote zinafutwa, inabakia sehemu ya kwanza kwa sababu ya ile dhambi ya kunywa pombe. Na sio kwamba imani yake yote inafutwa, kwa sababu imani ikifutwa yote mtu keshakuwa kafiri. Walkafiru yukhalladu fi nar. Na hali ya kuwa huyu mwenye kunywa pombe ikiwa amefariki ni Muislamu, hakai motoni milele, atatolewa. Huyu mzinifu akifariki dunia, ikiwa yeye amefariki dunia mzinifu ni muumini wa dini ya Kiislamu, hatokaa motoni milele. Kwa hivyo wanavyoni kwa nini wametafsiri hivi? Wametafsiri kwa sababu ya hadithi hii ya Abi Dharr, ambayo ni hadithi Abi Dharr ni hadithi sahihi kwa 100%. Hadithi sahihi ya Abi Dharr wametafsiri namna hii kwa sababu ya hadithi ya Abi Dharr iliyokuja, ili hadithi hii ya Abi Dharr isipingane na hadithi ya Abi Huraira, basi wametafsiri kama nilivyokutafsiria hii hadithi hivi, wametafsiri hivyo. Tunaitoa hii hadithi ambayo imesababisha wanavyoni akiwepo Imamu Nawawi watafsiri kwa maana hii niliyotafsiri hapa. Hadithi ya Abi Dharr inasema, an Abi Dharr radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Dharr Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamata, mtu mwenye kufariki dunia, walam yushrik billahi shay'a, na hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu manake ni kuabudu sanamu au kuabudu chochote kisichokuwa Allah, kuabudu chochote, kitu chochote, au kumwabudu binadamu, ndio kumshirikisha. Sasa mtu aliyefariki dunia na hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, dakhala aljanna, Mtume amesema ataingia peponi. Qultu, huyo Abi Dharr akamwambia Mtume, Abi Dharr akasema qultu, nikasema kumwambia Mtume, wa inzana wa insaraka, je, ataingia peponi na hali ya kuwa na hata kama alikuwa anazini, na hata kama alikuwa anazini na anaiba, ataingia peponi ya Rasulullah? Mtume akasema wa inzana wa insaraka. Mtume akasema hata kama alikuwa anazini na alikuwa anaiba, ataingia peponi ikiwa amefariki dunia hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Qultu, Abi Dharr akamuuliza, kwa maana bado hajaamini, kwa sababu zina ni dhambi kubwa sana. Abi Dharr akaendelea kumuuliza Mtume, wa inzana wa insaraka, hata kama alikuwa anazini na anaiba kweli, Mtume ataingia peponi mtu huyu? Qala wa inzana wa isaraka. Mtume akarudia tena mara mbili mpaka mara tatu, akasema hata kama alikuwa anazini na anaiba ataingia peponi ikiwa amefariki dunia hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Mara ya tatu akamuuliza, bado Abu Dharr hajatosheka, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inzana wa insaraka, hata kama alikuwa anazini na anaiba kweli, Mtume ataingia peponi mtu huyu?
Mwisho, mara ya mwisho Mtume akasema wa in raghima anfu Abi Dharri. Sasa hii wa in raghima anfu Abi Dharri, hapa sehemu hii ya mwisho ni ngumu kuitafsiri, lakini tutakutafsiria nini maana wa in raghima anfu Abi Dharri. Mtume anakusudia nini? Mtume sallam amekusudia, tunaitafsiri hii raghima, raghima anfu bimaana lasika anfuhu birrugham, imegusa pua yake birrugham, ay biturab, imegusa pua yake udongo. Rughami maana yake ni udongo. Kinayatan anidhulli, hili ni fumbo la udhalili, kwa maana pua ikigusa udongo, pua ikigusa udongo, hili ni fumbo la udhalili. Kuna hadithi safari moja tulitafsiri, ile tafsiri tulitafsiri tukasema taribati yadaka, taribati yadaka, yani mikono imegusa udongo. Mikono ikigusa udongo, mikono ikigusa udongo ni fumbo la ufakiri, ni fumbo la ufakiri. Lakini pua ikigusa udongo ni fumbo la udhalili. Yani huyu ambaye pua yake imegusa udongo tayari yeye atakuwa ni dhalili. Haya, hasa anakusudiaje katika maana inayokusudiwa hapa kwa lugha ya Kiarabu? Tutaisafiri hii raghima anfu Abu Dharri, tutaitafsiri kwa maana yake ya Kiarabu na tutaitafsiri kwa maana yake ya Kiswahili. Ay raghima wa in raghima anfu Abi Dharri, ay wa in irtakaba Abu Dharri dhanban adhiman yudhilluhu dakhala aljannata in mata wa lam yushrik billahi shay'a. Hiyo ndiyo maana yake kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kwa lugha ya Kiswahili ninakutafsiria. Na hata kama Abu Dharr atatenda dhambi kubwa sana inayomdhalilisha, ataingia peponi ikiwa amefariki dunia na hali ya kuwa hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kwa hivyo dhambi kubwa sana inayomdhalilisha Abu Dharr ni dhambi gani? Yaani dhambi kubwa inayomdhalilisha Abu Dharr, ina maana dhambi kubwa sana inayomdhalilisha Abu Dharr ni dhambi gani inayomdhalilisha? Ni dhambi ya ushoga. Mwanaume anafanywa ni mwanamke. Hii ndiyo dhambi inayomdhalilisha sana Abu Dharr. Kwa maana hapa Mtume anataka kusema hata kama Abu Dharr atatenda dhambi ya ushoga ataingia peponi ikiwa hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Lakini hapo tunaposema kwamba kwa sababu ukiingia katika Sahihi Muslim Kitabu al-Iman, wanavyoni wamekutolea sentensi hii, la yukaffaru ahadun, la yukaffaru ahadun min ahli alqibla bidhanbin, haiti kafiri, hakufurishwi mtu yoyote katika watu waliotamka shahada mbili. Watu waliotamka shahada mbili wakawa ni Waislamu, haitwi kafiri kwa kutenda dhambi yoyote, haitwi kafiri kwa sababu siku ya Kiyama usatul muminina wote waumini wote waliotenda madhambi makubwa na madogo wataingizwa kweli motoni, lakini hawawekwi motoni milele, watatolewa wote motoni kwa shafaa ya Mtume na shafaa ya Mwenyezi Mungu, kwa kuombewa na Mtume na kwa huruma ya Mwenyezi Mungu atawatoa wote waumini wa dini ya Kiislamu walioko katika moto wa Jahannam, anawaingia, atawatoa wote motoni, atawaingiza nini? Peponi. Wanaoishi motoni milele nani? Al-kafir, makafiri. Mtume anasema la yabqa fiha illa al-kafirun, Hawatobakia kuishi motoni milele, ila ni makafiri peke yao. Waumini wa dini ya Kiislamu waliotenda madhambi makubwa na madogo wote watatolewa motoni waingizwe peponi. Watakaobakia kuishi motoni milele ni makafiri. Na ndio maana wanavyoni wametafsiri hizi hadithi, wamekutafsiria hizi hadithi kwa maana hii, na tafsiri yao ni nzuri. Urudi katika Sahihi Muslim, Kitabu al-Iman, babu nuqsanu al-imani bil maasi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafur, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.